Mimi ninaitwa Pasco Shiruka, ni mkuu wa chuo cha sayansi za afya Kolandoto kilichoko Shinyanga, ambacho kinamilikiwa na kanisa la Africa Inland Church Tanzania. Chuo chetu kinatoa mafunzo katika fani za utabibu, yani clinical medicine, uuguzi na ukunga, maabara ya binadamu, ufamasia, lakini pia na maabara ya viwandani ambapo inasimamiwa na mamlaka za VETA nchini. Chuo chetu kina matawi mawili, moja liko Mwanza, kipo mkoa wa Shinyanga kama nilivyosema, ambacho kinamilikiwa na kanisa la Africa Inland Church Tanzania. Kinatoa mafunzo ya afya lakini pia na ya ufundi. Katika fani za afya tunatoa kozi za uuguzi na ukunga, clinical medicine, famasia na maabara za binadamu. Kwenye upande wa ufundi tunatoa fani za maabara ya viwanda, tunatoa biashara, lakini na habari na mawasiliano maalum. Chuo chetu kina matawi pia mkoa wa Mwanza na mkoa wa Simiyu katika wilaya ya Busega kwenye hospitali yetu ya Mkula. Ubora wa chuo chetu ni tumejiimarisha sana kwamba tumezingatia ile misingi ya mamlaka inavyoelekeza kwamba unapoanza kufundisha wanafunzi sio kinadharia tu lakini kivitendo. Kwa hiyo chuo chetu tunajivunia kwa sababu ya uwepo wa hospitali za kwetu. Tuna hospitali kubwa mbili ambazo ziko kwenye ngazi ya wilaya. Moja iko pale pale Kolandoto ambapo tunaendesha mafunzo yetu, na nyingine iko wilaya ya Busega mkoani Simiyu ambako tawi moja liko kule. Lakini sambamba na hilo, katika kuboresha mafunzo tuna mikataba ya kufundisha na kwa ajili ya mafunzo ya vitendo. Hospitali ya mkoa wa Shinyanga, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga ni hospitali yetu ambayo tumefunga nayo mkataba kwa ajili ya kuendesha mafunzo ya vitendo. Ni hospitali kubwa ambayo ina wataalamu wengi wa kutosha, vitendea kazi, lakini pia kuna kituo cha Kambarage ambako ni kituo kikubwa sana, kituo cha afya ambacho kinalaza wagonjwa na yenyewe ni sehemu yetu ya kufundishia wanafunzi wetu. Kwa hiyo ukivijumuisha hivi vyetu na ukiangalia ukongwe wa chuo chetu ambacho kimeanzishwa tangu 1957, ni moja ya vyuo bora sana ambavyo vinatoa mafunzo ya afya katika kada ya kati. Asante.
Sawa, labda pengine wito wako ni upi? Watu wametembelea katika maonesho umeonaje, na kwa ujumla wito kwa watu ambao na wanafunzi?
Kwanza wito wangu kwa jamii ni kuendelea kukitumia chuo chetu, vyuo vyetu ambavyo viko ndani ya kanisa la Africa Inland Church ambao linalea na lina watu wengi ambao wamemaliza pale. Kama ilivyokuwa inasema, ukifanya tracer study kama mgeni rasmi alivyosisitiza, utapata watu wengi sana ambao wako kwenye mamlaka ambao ni graduate wa chuo cha kwetu. Lakini wito kwa maonyesho haya kwa jamii, kwanza wito kwa NACTVET ni kufanya kwamba yawe yanafanyika yanazunguka katika mikoa mbalimbali, na hasa ile ambayo iko potential kupata wanafunzi wengi ambao wanasoma kwenye vyuo vyetu hivi, na pia kuihamasisha kujitangaza zaidi kupitia vyombo vya habari, ili watu wengi ambao hawaelewi nini kinafanyika waweze kuvutwa na kuja kuangalia, ambapo sisi ambao tuna invest kwenye maonyesho haya tuweze kutimiza malengo yetu ambao ni pamoja na kujitangaza, lakini kupata watu wengi wa kuomba na kuchagua kwenye vyuo vya kwetu ambao.